Katika hii mkutano na Kenya mzima tuko na vijana milioni 4 wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na hawa vijana saa hizi wanahangaika, wengine wameingia kwa uhalifu, wengine kwa madawa, wengine depression. Na ndio tunasema if there is an urgent item that must receive attention ni unemployment among our young people, na hiyo ndio kazi lazima ifanyike. Nyinyi mnanielewa? Hiyo mpango tulikuwa tumeweka ya Big Four, tulikuwa tumeweka vile tutazalisha nafasi za kazi milioni 2, lakini ule jamaa wenu wa kitendawili wakati alitutembelea alikuja na mambo ya rege, ile Big Four ikapotea. Nyinyi mnanielewa? So mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu watu wa Makueni, please, safari hii tuunde serikali sio ya kitendawili, tuunde serikali ya kufanya kazi. Nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba kwa unyenyekevu. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Mimi ninasema hivi, mimi ninasema hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Nimesema hivi, hatuwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya kuzungumzia mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. We must begin the honest conversation about ordinary people. Ama ni aje? Kwa sababu sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni hapa, hawa jamaa wanatuambia ati hii mambo ya vijana na nini na nini ingoje, ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya wakubwa, tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tumewaambia hiyo mambo ya katiba na mamlaka na hiyo mambo ingine ya vyeo itangojea. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi tutaweka sera ya vile watoto wetu hawa watapata kazi kwanza. Wangoje, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wengine wanaumizwa na jua, wengine wanapigwa na mvua, hawana mahali ya kukopa pesa, wanakopa kwa Shylock, wengine wanakopa kwa Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Kwanza tuwawekee pesa ya kufanya biashara, ndio tuendelee kuongea mambo yale mengine. Ama ni aje, marafiki zangu? Na pia tuwasaidie wakulima kwanza, tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo, mbegu, mbolea, maji ya kuzalisha chakula, tuondoe mabroka na macartel, ndio kila mtu apate chakula kwa bei nafuu na yule mkulima alipe bei ya sawasawa. Hiyo ndio tunaita bottom up. Tunaanza na hawa jobless, these young guys here, hawa watu ambao hawana kazi, tuanze na hawa. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, tuanze na hawa, na wakulima wale wanahangaika, tuanze na hawa. Hapo kwa bottom ndio tupandishe kila mtu ngazi ya uchumi tukienda juu. Mimi nimekuja hapa kuuliza nyinyi watu wa hapa Makueni, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mimi nataka nijue, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mtu ya kitendawili anatusumbua na mambo ya rege, anatuambia ati anataka kwanza, anatuambia kwanza tubadilishe katiba, tuongeze cheo ya prime minister, tuongeze cheo sijui ya nani, tuongeze sijui mamlaka ya rais, sijui tuongeze mambo ya nani. Nyinyi mnakubaliana na mtu ya kitendawili ama mnataka tukubaliane kwanza tubadilishe uchumi? Mimi nataka niulize nyinyi, my friends, mapema mchana, si mkubali tubadilishe hii uchumi kwanza, ama ni aje? Si tubadilishe uchumi kwanza? If there is an urgent priority, kama kuna kazi ya dharura na ya muhimu, which is almost becoming a crisis in Kenya, in fact, it is a national crisis, is the youth unemployment in our nation. And we must put it as a priority kwa mipango yetu yote.
Haiwezi kuwa ati tunasema twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, na vijana wetu hawa hawana ajira, wanahangaika na wanasumbuliwa na madawa na wanasumbuliwa na uhalifu, na dunia hiyo inarudi nyuma. Watu wa Makueni tunakubaliana, ngoja tubadilishe uchumi kwanza. Watu wa Mutito mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Jambo la pili, mimi nawauliza, tunataka tuungane sisi wote ndio tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tuondoe madharau. Nyinyi mnanielewa? Si umesikia wengine wanaita ati mama mboga ni takataka? Ile mtu ya kitendawili anasema ati hii watu wa dogo dogo hii ni takataka. Mimi nataka niwaambie hii uchaguzi tunaenda hii, ndio hawa watu wajue ya kwamba madharau itakoma. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. So mimi nawauliza watu wa hapa Makueni, mimi nataka niwaombe kwa heshima, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, kwa sababu tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Nawaomba tuungane kama Wakenya bila ya kujali nani ametoka kabila gani, nani ni wa dini gani, nani ni wa rangi gani, nani ni kutoka sehemu gani. Sisi wote ni ndugu moja wa Kenya, na tukiungana tutapata uwezo wa kushughulikia yale changamoto yanatukumba kama Wakenya. We can deal firmly with unemployment. We can deal firmly with matters to do with our business environment, and we can deal firmly with matters of availing food for every family. Tunaelewana jameni? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Ndio tumalize siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. Wangapi wanakubaliana tuungane? Tuungane, tuungane, tuungane. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Si mnajua mimi nilikuwa mtu ya Jubilee? Ama mko na hiyo habari? Si unajua wengine walikuwa sijui Wiper, wengine ODM, wengine nini? Lakini tumeamua hawa mahasla wote tuunde serikali na chama kimoja cha mahasla wote, alama yake ni wheelbarrow, inaitwa UDA. Sasa mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa hapa Mtito Andei, mnakubaliana tuungane sisi wote tuunde serikali ya mahasla mwaka ujao? Hii naona hii, mko nayo tayari hapa. Mnakubali tuungane pamoja? Mnakubali tuungane pamoja? Tusukume hii wheelbarrow. Ama ni aje? Unajua hii wheelbarrow ni kukumbusha hawa wadosi na kiburi yao ya kwamba hii wheelbarrow inaweza kuwa chombo cha chini, lakini tunataka kuanza hapa chini ndio tusukume kila mtu apande ngazi hiyo ya mambo ya uchumi. Ama ni aje? Tunakubaliana Makueni ya kwamba ni UDA? Haya, nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Sasa mimi nataka tukubaliane. Sawa sawa? Tunakubaliana? Sasa mimi nataka tukubaliane, my friends. Kwa sababu hatutaki karata ya pata potea. Lazima tupime na tulenge na tuangalie sawa sawa vile tutatembea hii pamoja ndio tuweze kuunda hiyo serikali mwaka ujao. Kwanza nyinyi watu wa Ukambani, mimi siwaachi safari hii. Mimi ndio niko na makosa kwa sababu mimi sikukuja hapa mapema mpaka mtu ya kitendawili akawazungusha sijui tibim tialala mkapotea. So safari hii hapana, no, hapana, hapana, hapana. Ama nyinyi bado mko na biashara na kitendawili kwa hii dunia, eh? Bado mko na biashara na bwana kitendawili? Hapana, hapana, hapana. Mimi nataka niwaulize my friends, mimi ninasema hivi, tuanze kwanza Mahali pa kuanzia ni hapa chini, mahali watoto wetu hawana kazi, tushughulike wapate kazi kwanza. Na nimesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa bilioni 100 ya kushughulikia mambo ya miradi na mipango itakayotoa nafasi milioni 4 ya vijana hawa waweze kupata ajira. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini wakati tulitembelewa na wale watu wa rege, hiyo mpango yote ya Big Four ikasambaratika. Lakini safari hii tutakuwa macho. Jambo la pili, mimi ninasema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa mahasla, ili hawa biashara wadogo wadogo hawa wafanyibiashara wadogo wadogo hawa ambao wanakopa pesa Kenya Women, wanakopa pesa Fuliza, wanakopa pesa kwa Shylock, sisi tuwawekee pesa ya serikali, kwa sababu wanadaiwa riba ya juu, interest wanalipishwa 1000 2000%. Tunataka tupunguze from 1000 mpaka ifike 2 or 3%, ndio kila mtu aweze kufanya biashara. Hawa wafanyabiashara wote, na kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawana title deed, hawana logbook, hawajulikani, lakini tukiwawekea pesa kwa sacco yao ama tuwawekee pesa kwa cooperative yao na tupunguze riba, hawa wafanyabiashara wengi watafanya biashara bila ya kuwekwa kwa CRB. Tunaelewana watu wa Mtito Andei? Tunaelewana? Na jambo la tatu, mimi nasema tuweke bilioni 50 ingine kwa kilimo ili tuhakikishe wakulima wetu wako na mbegu ya sawa, wako na maji ya kunyunyiza mashamba yao, wako na soko ya sawasawa. Tufukuze mabroka, tuondoe makatel ili kila mtu na kila mkulima aweze kupata bei nafuu kwa ile anazalisha, na pia wale wanaonunua chakula wanunue kwa bei nafuu. Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya na tufukuze umaskini kule mashinani. Mimi nimekuja hapa marafiki zangu watu wa Mtito Andei kuuliza ushirika wenu tuweze kuunda hiyo serikali pamoja na nyinyi mwaka ujao. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Unajua tumeunganisha Kenya hii yote, imeungana sasa, imekuwa kitu kimoja. Na mimi nataka safari hii mtu asiwaelekeze pembeni. Mimi nataka tukue katikati, tukitembea sisi wote pamoja. Tunaelewana watu wa Mtito? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja hapa kwa UDA, hapa kwa kazi ni kazi, eh? Sasa sikizeni, najua watu wengi wanajaribu kusema oh, unajua sasa huyu deputy president ile anasema oh. Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi ndio deputy president nimesimama hapa? Si wale tunashindana na wao mnawajua? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Kwa hii dunia yenu ya hapa Makueni, si mimi naweza kusema nilipanga barabara ya Itangini tunajenga. Nimepanga ya hii Kibwezi kwenda Kitui inaendelea kujengwa. Nimepanga ile ya kutoka Sultan Hamud kwenda mpaka Kasikeu inajengwa. Nimepanga TTI ya hapa Mbooni inajengwa. Nimepanga mambo ya maji ya Thwake inajengwa. Hawa wadosi wengine wote nini wamepanga kwa hii dunia kama hii yangu mimi nimepanga? Kunaye? Na kila mtu si amepata nafasi ya uongozi? Sasa nyinyi mtapanga na mtu mwenye ako na track record ama mtapanga na mtu ya guesswork? Eh? Mtapanga na mtu mwenye ako na track record ama yule ako na guesswork? Si nyinyi mnapanga na mtu mwenye ako na mambo ambaye amefanya na inaonekana? Ama ni aje watu wa Ukambani? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Nasikia hawa wadosi wengine wanaanza kunisema, si unajua mimi hata mimi, nyinyi hii huyu Raila mmesumbuka naye, mimi nilimwacha zamani. Kwa sababu hata mimi nilimbeba huko nyuma nikachoka, nikamwambia hapana wewe, get lost. Sasa sikizeni nyinyi watu wa Ukambani. Tuko pamoja? Sasa unajua hawa wadosi siku hizi wananionea. So unaona vile wanajipanga pale? Wanajaribu kugang up. Lakini nimewaambia endeleeni kugang up. Na sisi tuta gang up hata sisi mahasla against you guys. Ama ni aje? Sasa niwaulize, tukisema ukweli. Si mimi nilisaidia huyu Raila Odinga 2007 mpaka akakuwa prime minister. Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa mbona saa hii nimesema wacha nisaidie hawa watu wadogo wadogo, wanaanza kuniita majina. Oh, sijui Ruto ni mkora. Oh, sijui Ruto ni mwizi. Oh, sijui Ruto ni nini. Sasa mimi nauliza nyinyi, mbona hawakusema siku ile nilikuwa nasaidia hawa? Si ni utapeli? Hii ni ukora hii. Kwa sababu kwani kuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wadosi peke yao? Safari hii wacha mimi nisaidie hao watoto hawana kazi, my friend, pia wapate kazi. Na wacha nisaidie hawa kina mama mboga pia wapate biashara. Watu hawaje mchezo. Hapana, no. Ama ni aje? Tushakubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Bas. Niko na wadosi wa huku kwenu. Wewe, mheshimiwa, niko hapa na kijana anaitwa Mheshimiwa Amos. Mheshimiwa Amos, panda kwa gari ya mkubwa hapo. Panda hapo. Mnajua huyu kijana anaitwa Amos Ngumbi.
Aya, sawa sawa. Vijana oi! Vijana oi! Mtito Andei oi! Naona naibu wa rais, Mtito Andei imeamua. Wameamua leo na wamesema ni UDA. Ukiangalia upande ule pale tuko na mama UDA wa Mtito Andei. Na hapa ndio mwisho ya ngoma ya Kibwezi East. Mtito Andei ikiamua, Kibwezi East yote, Mheshimiwa Rais, imeamua. Watu wamesema ni UDA na hakuna kurudi nyuma. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kuongea kidogo na lugha ya nyumbani. Nienda mũkũlya andũ maitũ.
Yaani, tunaelewana watu wa Makueni? Sasa mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu, tafadhali, mimi nataka niwaulize kwanza, wacha tusimamishe mambo ya reggae, tusimamishe mambo ya kubadilisha katiba, tusimamishe mambo ya vyeo, mamlaka, nini ya viongozi. Kwanza tubadilisheni uchumi. Na kwanza tuanze na hawa watoto wa Kenya. Tuko na vijana milioni 4, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, hawana ajira. Saa hizi wameingia wengi wao kwa madawa, wengine wameingia kwa uhalifu, wengine wameingia kwa depression. It is a national crisis of unemployment in Kenya, na ni lazima tutatue kwanza hiyo changamoto ya ukosefu wa kazi. Tupange vile hawa vijana watapata ajira, wajisimamie, wasiingie kwa madawa, wasiingie depression, wasiingie kwa uhalifu. Tunakubaliana watu wa Makueni? Na mimi nasimama hapa mbele yenu, mimi ninasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nawaambia watu wa Makueni, mwaka ujao tunaweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa vijana wetu milioni 4 nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa?
Jambo la pili, wafanyibiashara wengi hawa wadogo wadogo hawana title deed, hawana logbook, hawana mahali ya kukopa pesa, wanaenda kukopa pesa kwa Shylock, wengine wanaenda Fuliza, wengi wameingizwa kwa CRB. Lazima kwanza tushughulike, tuweke pesa ya serikali kwa wafanyabiashara wa micro, small and medium enterprises, ili na wao tuwasaidie kukuza biashara zao, kwa sababu 80% ya Kenya inafanya biashara katika sekta ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni, kweli ama si kweli? Si watu wengi hapa ni wamekopa pesa kwa Fuliza na Branch na Tala? Si watu wengi hapa wameingizwa kwa CRB? Ni kweli ama si kweli? So mimi nasema hivi, ndio mnasikia tunasema kazi ni kazi. Lazima tupange kama serikali vile hawa wafanyabiashara wadogo mahali pazuri pa kufanya biashara, sheria ya kulinda biashara yao na pesa ambayo itatumika kama mikopo bila ya wao kuwekwa kwa CRB kwa sababu wanakopa kwa Fuliza ama kwa Shylock. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Jambo la tatu nasema ya kwamba lazima tuinue wakulima, tuwapatie mbegu na mbolea na soko ya sawasawa, na tuondoe mabroka na makateli, ndio tuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ya haki na pia mnunuzi anapata bei nafuu, ndio tuweze kutembea Kenya pamoja tukiwa watu wa taifa moja. Hiyo ndio tunaita bottom up. Bottom up inaanza na hawa watoto wetu ambao hawana ajira, tuwatafutie ajira kwanza. Bottom up inaanza na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanasumbuliwa na Fuliza na Shylock. Kwanza tuwapangie vile watapata pesa ya kuinua biashara yao. Bottom up inaanza pale kwa mkulima apate mbegu na soko ya sawasawa, ili tupate chakula kwa bei nafuu, tuondoe njaa na tufukuze umaskini mashinani. Hiyo ndio mambo ya bottom up. Mimi nimekuja kuwauliza nyinyi watu wa Makueni, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, wale wanasema tubadilishe uchumi. Very good. Mimi nauliza nyinyi swali ya pili, nyinyi mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze na bottom up hapa chini, tuanze kupandisha kila mtu kwa hii ngazi ya uchumi? Mnataka tufanye kani hii ya bottom up? Wangapi wanakubaliana mimi bottom up, bottom up, bottom up? Sasa sikizeni my friends, sikizeni. And I want to say this for the record. Unemployment in our nation is actually a national crisis. Millions of our young people are involved in drugs. They are in depression. Many of them are engaged in crime because we have failed as a nation to have clear programs on how to create jobs and engage our young people. It will be our first priority as a hustler government to make sure our young people, 4 million of them, have a job or a business to do. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi ninajua wengi wetu hapa tulikuwa watu wa chama fulani fulani. So mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya Jubilee. Lakini si mnajua Jubilee iliingiwa na shetani. Na shetani akasambaratisha chama yetu. Lakini sasa tumejipanga na tumesema tunaunda chama ya mahasla wote wa Kenya. Na hiyo chama ni hii ya Kazi ni Kazi, hii ya UDA. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Makueni, mnataka tuungane pamoja sisi kama Wakenya wote ndio tuweze kuwa na nguvu ya kuunda serikali ya mwaka ujao ambayo itashughulikia mahasla wote? Wangapi wanakubaliana mimi tuungane? Kwa hivyo Sisi wote kwa chama ya Kazi ni Kazi. Nikisema UDA, nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Wewe usijali, hata kama wewe ulikuwa mtu wa ODM ile ya kitendawili, ama ulikuwa mtu ya Wiper, ama ulikuwa mtu ya Jubilee, ama ulikuwa mtu ya Sisi kwa Sisi, sisi wote tunaunganika kwa UDA, kazi ni kazi, chama ya mahasla. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa mimi nataka tukubaliane, watu wa Makueni, sawa sawa. Mimi nataka tukubaliane. Haya maneno mimi nawaambia, mtu wasiwaambie ya kwamba haya mambo ya bottom up haiwezekani. Mimi nataka mjue, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya, na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi sikunywangi pombe, mimi si mlevi. I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga hii reli, si tumejenga hii mabarabara yote hii, si tumeunganisha stima, si tumefanya Technical Training College? Sasa nyinyi mnaniambia hii kazi ya kutafutia hawa vijana kazi na mama mboga pesa ya kufanya biashara ndio itakuwa kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli? Ah, mnani, wacheni maneno bwana. Hapana, no. Hii kazi hii lazima tufanye. Ama ni aje? Tumekubaliana? Haya, ngojeni, ngojeni, ngojeni kidogo, karibu tunamaliza. Ngojeni, ngojeni. Hii watu ya wheelbarrow hii, nimeona hii wheelbarrow imejaajaa area. Hii ndio alama ya kusukuma wale watu mpaka washike adabu. Ama namna gani? Tunaelewana? Sasa mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapa. Mmoja alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa na deputy prime minister. Wengi, sisi wote tumepata nafasi ya uongozi, si namna hiyo? Lakini mimi nasimama hapa Makueni na nasema hii barabara ya kutoka Makueni kwenda Kitui mimi nimepanga, imejengwa. Ile ya kutoka Kikima kwenda Utangwa nilipanga, inajengwa. Ile ya kutoka kule Sultan Hamud kwenda Kasikeu nimepanga, inajengwa. TTI ya hapa Kibwezi West imejengwa. TTI ya kule Kibwezi Mbooni imejengwa. Sitima tumeunganisha, imefika watu 85,000. Hawa wanaume wengine wote hawa wanaoshindana na mimi, wapi kazi yao ambao wamefanya? Wako na kazi wamefanya? Wako na kazi wamefanya? Sasa nyinyi mtachagua mtu mwenye ako na ishara ya kazi amefanya, ama mtaenda kupata karata ya pata potea na wale watu ya guesswork? Kwanza nyinyi bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Eh? Kwanza amejaribu kuwaeleza TIBIM ni nini? Na ile RIA amewaambia ni kitu gani? So safari hii tunaunda serikali ya mahasla kweli? Tumekubaliana? Watu wa Makueni tunakubaliana? Tunakubaliana? Hapa niko na viongozi wengi. Niko na muungwana kwanza anaitwa James Mbaluka, ambaye kwa mapenzi ya Mungu atakuwa mjumbe wetu wa UDA wa hapa Kibwezi West. Wapi makofi ya James?
Mimi kwanza nataka kuchukua nafasi hii. Asante. Nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu Na niwashukuru kwa sababu mmejitokeza kwa wingi ili kuja kumsikiza Deputy President leo akiongea na watu wa Kibwezi. Ĩndĩ nĩw'o kana ti w'o? Mũyũkie? Nĩenda ũneena ndeto ilĩ. Kĩndũ kya mbee, ya kwanza, nataka tuongee mahali tulikuwa wakati wa zamani. Mnajua, haya, haya, hivyo imeisha. Asante. Nataka tukubaliane hivi. Wakati hiyo ya zamani, kuna mahali sisi kama Wakamba tulikuwa. Na mwenye tulikuwa na yeye alituchezea karata. Nĩ mũngwatie ĩndĩ? Sisi tuliwekwa kwa kikapu moja, tunaambiwa kwamba tunataka kuweka kura zetu kutafuta kura za jamii. Lakini wakati development inaanza, development inaenda Nyanza, lakini haikuji kwetu. Hiyo ni kweli ama si ukweli? Na sisi wakati tunaamua kujitafutia uongozi ambao tunaweza fikia, tunaambiwa hiyo ni uongozi ama ni kunyanyaza kabila ya Wakamba. Mimi nataka niwaulize swali moja. 2013, wakati tulianza kusupport Raila Odinga, Raila alikuwa Mutua? 2017, wakati tulienda tena tukampatia support, alibadilisha jina ama bado alikuwa Raila? Sasa saa hizi sisi tumeamua kwa sauti moja kwamba tutaenda na William Samoei Ruto. Wale wanakubaliana na mimi wanionyeshe. Na ile sababu ambayo tumekubaliana kuenda naye ni moja. Pale wakati wa zamani, sisi hatujawahi ambiwa tunakaa kama jamii tuelekee wapi. Tulikuwa kila wakati ni kuambiwa mkae kama jamii, lakini mwisho tunaambiwa vitu mbili, ya kwamba hii jamii mkikaa pamoja mtasaidika, lakini mwiso wavo no kwĩwa nduu twathaa yelĩlĩka. Ĩndĩ ndeto isu isyo mwatavisye. Naitũ twesa ĩthĩa kaĩ nduu yĩyĩlĩlĩka yĩthaa ĩkaiye. Na vati kĩndũ kyaaĩsaũka kũũ kwitũ kuma twanengane support. Ĩndĩ nĩw'o kana ti w'o? Na yu ĩla twĩkalile teethĩa vati ũtethyo na vati program. Etha mwethukĩĩsya Deputy President aineena vaa, atũtavya vala tũendete na vala tumĩte. Ĩndĩ nĩw'o kana ti w'o? Lakini andũ aya ngewa methukĩĩsya, meea ngewa sya 1963, vala nthĩ yitũ yumĩte, vandũ va ũtũtavya vala tũendete. Hawana mpango kwa ajili ya hii jamii. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe, na niwaombe kwa unyenyekevu, watu wangu wa Kibwezi Town, kwa kauli moja, kwa sababu Mheshimiwa Deputy President ametueleza mipango ambapo anataka kupeleka sisi kutoka chini kwenda juu. Ninataka tutie bidii. Asante. Ninataka tutie bidii, tupeleke uongozi wetu mahali tunaweza fikia. Ni kweli ama si ukweli? Basi kwa ishara ya mkono, wale tunakubaliana ya kwamba tunafuata mpangilio na si, asante sana. Basi Mungu awabariki, na ninataka niongee. Haya, haya, nimesikia. Nimesikia. Haya, wacha Omari asimame, awawevie juu. Haya, Omari, simama hapa. Omari, Omari, Omari. Omari.
Mbaitũ, andũ ma Kibwezi mwĩ aseo?
Mbaitũ andũ ma Kibwezi mwĩ aseo? Mwĩ aseo?
Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Kibwezi West kwa mwaliko wa viongozi wenu wa sehemu hii. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tumefurahi sana. Pili, mimi nataka pia niseme asanteni sana kwa sababu ya uamuzi wenu ya kwamba hii safari tunataka tutembee pamoja. Nataka nishukuru pia kwa sababu tulitembea hapa kidogo na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, tukaomba kura zenu. Hatukuomba sana, tulikuja tu namna hii namna hii, lakini na nyinyi pia mkatupigia kura namna hii namna hii. Hapa tulipata kura karibu 27,000. Mi nataka niseme asanteni sana watu wa Makueni. Asanteni sana. Mmesikia vile nimesema? Nimesema asanteni sana. Shukrani. Na kwa sababu ya hizo kura zenu zikichanganywa na zile zingine za Wakenya wengi, pamoja na maombi ya hawa viongozi, tukaunda serikali ya Kenya, na hiyo serikali tukasema itakuwa serikali ya wale waliotupigia kura na vile vile wale hawakutupigia kura, tutafanya kazi ya Wakenya wote. Sababu hiyo, tuko na mambo mengi ambayo tumefanya pamoja na viongozi wenu wa sehemu hii ya Makueni. Mnakumbuka tulikuja hapa 2016, tukaanzisha hii barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui, ambaye baadaye imeenda mpaka Mwingi. Hiyo barabara nilitembea kule Mwingi, nikakuta imebaki sehemu kidogo ifike Mwingi Town. Hiyo barabara tulijenga kwa manufaa ya watu wa hapa Ukambani. Hiyo barabara imekuwa kwa mipango ya serikali kwa muda mrefu, lakini leo hiyo barabara inapitika kilomita karibu 150 ambazo zinajengwa. Nilikuja hapa vile vile na huyu mama Regina anajua, wakati alikuwa mjumbe wa Kilome, tukaanza barabara ya kutoka Sultan Hamud kwenda mpaka Kikoko. Hiyo barabara vile vile tumejenga karibu kilomita 30 na sasa karibu inakamilika. Nakumbuka vile vile tulikuja hapa 2017 tukaanzisha barabara ya kutoka pale Kalie, alafu inaenda Kikima mpaka Nduluku, Nduloko. Hiyo barabara hata ingawaje contractor anatusumbua, tutaweka lami. Barabara pia ya kutoka Kikima kwenda Chambalasi, hiyo barabara pia iko kwa mpango yetu, contractor yuko on site. Barabara tena kutoka hiyo Kikima kwenda Utangwa Township, hiyo barabara vile vile iko katika mipango yetu. Yote ni kilomita 57 na tumeweka katika mipango ya kutengeneza na kuweka lami. Vile vile, katika sehemu hii yetu ya Ukambani, kuna barabara imetusumbua sana ya kutoka pale Emali. Hiyo barabara. Na nilisema wakati nilikuwa huko juzi ya kwamba hiyo barabara vile vile kilomita ya kwanza ya 6 tumepata contractor tayari, lakini tunajua hiyo barabara ni karibu kilomita 30, na tutahakikisha yule contractor ambaye yuko pale kidogo ni mzembe, so tutatafutia nyinyi contractor mwingine ndio tuweze kujenga hiyo barabara. Vile vile tulikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Tawa kwenda Nunguni Mpaka sehemu hiyo inaitwa Itangini. Hiyo barabara vile vile tumeanzisha na tutajenga na tutaweka lami. Tunaelewana jameni, watu wa hapa Kitui West, Kibwezi West, tunakubaliana hiyo harakati yote ya hizo mipango? Hapa kwenu East tuko na barabara Katua kwenda K, ama inaitwa nini? Hapo K mpaka Nunguni. Hiyo barabara vile vile saa hizi inawekwa lami, sehemu karibu almost 50% imefanyika, na tutazidi na kuchunguza barabara za muhimu kama vile nimeambiwa hapa, ambazo zitawasaidia kurahisisha mambo yenu ya biashara na mambo ya kilimo na mambo ya usafiri kwa ujumla, ndio tuweze katika ile harakati ya kujenga Kenya tuhakikishe ya kwamba Makueni iko katikati ya hiyo mipango. Mnajua juzi kulikuwa na inspection ya damu kubwa yetu ya Thwake ambayo iko hapa, ambaye pia ilipangiwa kujenga miaka mingi lakini haikujengwa. Sasa tunazidi na kusukuma mambo ya ujenzi, na kwa mapenzi ya Mungu hiyo damu ikikuwa complete tunaweza kuserve watu zaidi ya nusu milioni hapa Ukambani, sehemu ya Machakos, sehemu ya Kitui na hapa Makueni kwa kiasi. So hiyo mambo yote sisi tunashughulika na kufanya kwa sababu ya yale niliwaambia, mlitupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Nakumbuka 2013 watu ambao walikuwa na stima hapa Makueni walikuwa watu 14,000, 14,000 people. Lakini tumesukuma hiyo kazi ya stima, leo tumefikisha watu 85,000 from 14,000. Tunajua haijafika kila mahali, bado hiyo harakati inaendelea, lakini there is a big difference from 2013 to the present. Na mimi nataka niwaahidi ya kwamba kazi hiyo tutazidi na ikusukuma mpaka tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Makueni, vile tunakisia kila sehemu ya Kenya iweze kupata stima, tuondoe giza, ndio tufukuze shetani. Unajua shetani anapenda mahali iko giza, lakini tukiweka taa kila mahali shetani atahama. So hiyo ndio kazi yetu ambayo tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Nakumbuka nilikuja hapa Mbooni na mbunge wenu wa ambaye alikuwa 2013 2017, tukaanzisha Technical Training College ya pale Mbooni. Hapa Kibwezi West tumejenga pia Technical Training College. Imebaki constituencies tatu, Kaiti, Kilome, nafikiri hizo mbili bado hatujaweka Technical Training College. Hizi colleges tunajenga kwa sababu tunataka vijana wote wa Kenya waweze kupata mahali ya kupata mafunzo ya ufundi na teknolojia na taaluma zile zingine, ili tuweze kuwajumuisha katika kupeleka taifa letu mbele. Na mimi nataka niseme ya kwamba for the remaining three constituencies we already have a plan on how we are going to construct technical training colleges for purposes of making sure that every child in this county has an opportunity to acquire skills and competencies in a technical training college. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Makueni? Hiyo ndio mpango ambayo tumefanya kufikia sasa. Lakini sasa mnajua iko harakati ya kupanga serikali ya mwaka ujao, si ndio? Si hiyo ni ile imefanyika kufika sasa? Sasa iko harakati ya kupanga serikali inayokuja, na mimi nimefika hapa kwenu na nataka niwaombe ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao, nataka niwaombe tuunde pamoja.
Nataka niwaombe tuunde hiyo serikali pamoja, na ndio nimekuja hapa, ndio tukubaliane. Mnajua, mi najua Makueni ni watu wanaomwamini Mungu, watu wengi ni wa kanisa, si namna hiyo? Unajua kitabu ya Mungu Amos 3 na mstari wa 3, Amos inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Si lazima mkubaliane? So nimekuja hiyo makubaliano. Nimekujia hiyo makubaliano na nyinyi kama viongozi wa mashinani, ndio tukubaliane vile tutaunda hiyo serikali mwaka ujao. Tunaelewana? Na nimekuja mapema mapema, mchana mchana, kwa sababu nataka tukubaliane mahali iko wazi. Kwanza mimi nawaomba msamaha kwa sababu sikukuja hapa 2013 ndio sasa mkachanganywa mkapelekwa kwa hii mambo ya TBM. Makosa ni yangu. Kama ningekuja mapema pengine tungeamua mambo ingine vizuri. So lakini leo nimekuja sasa mapema. Mimi sitaki mfanye makosa. Ama namna gani? Nimekuja tukubaliane mapema ndio tuunde hiyo serikali pamoja. Tunaelewana? Mimi nataka tukubaliane watu wa hapa Makueni ya kwamba kwanza tunataka mahali Wakenya wote wanaungana. Hatutaki siasa ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Hakuna vile Kenya itaundwa serikali ya kabila fulani ama ya sehemu fulani ama kwa chuki ama migawanyiko. Serikali itaundwa pale Wakenya wengi wameungana. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? So mimi nimekuja hapa kwenu tukubaliane ya kwamba tunataka mahali ambapo tutaungana sisi kwa wingi wetu kama Wakenya, ndio tupate uwezo wa kutengeneza sera na tupate uwezo wa kuunda serikali ya 2022. Mimi nataka niwaambie hivi. Katika hii kundi ya Hustler Nation hii mnasikia. Hii Hustler Nation kufikia saa hizi katika bunge ya Kenya, wabunge wa Hustler Nation nyuma ya UDA ni wabunge 155. Tunaelewana? Ambao tumeungana. Wengi wetu tulikuwa Jubilee, wengine walikuwa chama zingine, lakini leo hata wa ODM na wengine wa KANU na wengine wa vyama vingine tumeungana sisi wote kwa UDA, chama ya kazi ni kazi. Na tumeungana pale kwa lengo moja ya kuweka Wakenya wote pamoja. Kwa wale wabunge wako pale, wabunge wa Nyanza wako ndani, wa Western wako ndani, wa Rift Valley, wa Central, wa Ukambani, wa Coast, wa Northeastern, wote tumeungana kwa sababu tunajua umuhimu wa Wakenya kuwa pamoja na vile mambo ya serikali inaweza kutembea kwa kasi watu wakiungana. Nyinyi mnanielewa? Na tumefanya hivyo kwa sababu ile mpango tulikuwa tumepanga ya Jubilee, na mnajua hiyo mpango ya Jubilee ilileta Wakenya kiasi kubwa, watu milioni 8 wakapiga kura mahali moja. Na hiyo Jubilee ndio imesukuma hii mambo ya maendeleo. Tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000 ikiwemo zenu za hapa Makueni. Tumeunganisha stima Kenya mzima kutoka watu milioni 2 2013 tumefikisha sasa watu milioni 8 kufikia leo. Tumejenga Technical Training College kama hii ya Mbooni na hii yenu ya Kibwezi hapa 180 Kenya mzima ili kusaidia watoto wetu. Hiyo kazi yote tuliyofanya Kuna watu wengine ambao, unajua sasa wakati tulileta hii mambo ya handshake, hii handshake ikakuja na mambo mengi. Ile mtu yenu ambaye mnasukumanga pande hii, wakati alikuja kwetu, alikuja akasambaratisha chama yetu. Ile Jubilee tulikuwa tumejenga ya watu wengi, Jubilee ikapotea. Sijui anatembeanga na pepo, sijui anatembeanga na nini. Na ile mpango tulikuwa tumepanga ya Big Four ambayo ingesaidia vijana wapate kazi, tulikuwa tuweke pesa ya kwa kilimo, tulikuwa tuweke pesa kwa mambo ya universal health coverage na manufacturing. Hiyo mpango yote akakuja akasambaratisha, akatuletea ingine inaitwa rege, akatuletea mambo ya vyeo, sijui ngojeni kwanza tugawane mamlaka, sijui tuongeze vyeo, sijui tuongeze mamlaka ya rais. Hiyo mpango yetu yote ikapotea. Lakini tukasema hatuwezi kukubali kurudi kwa vyama ya kabila hii na hii na kona ile na kona ingine. Ndio tukaunganisha chama ya UDA. Na leo katika bunge la Kenya, chama ya UDA ndio iko na wabunge wengi zaidi kuliko chama kingine chochote. Chama ya UDA iko na wabunge 155, tunafuatwa na ya ODM iko na wabunge 70, tunafuata na wale waliobaki kidogo Jubilee wabunge 25, tunafuatwa na Wiper iko na wabunge 22, alafu wengine wako na mbili tatu huko nyuma. Sasa nyinyi watu wa Makueni, mimi nimekuja hapa mapema kuwaeleza. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Wewe kwa kupima, wewe mtu ya Makueni, ukipima sasa UDA iko na wabunge 155, inafuata na ya kitendawili 70, ile ingine yote iko 20 huko nyuma. Wewe kwa maoni yako, wewe unaona ni chama gani itaunda serikali? Eh? Si inaonekana tu wazi kwa macho. So mimi nimekujia nyinyi, nataka tuunde hiyo serikali pamoja na nyinyi kwa UDA. Tunaelewana? Pale kwa UDA ndio sisi wote tumeungana. Wakenya wote wameungana kutoka pande zote za Kenya ili tuweze kuwa na uwezo wa kuunda serikali ya mwaka ujao. Huwezi kuunda serikali na chama ya kijiji. Chama ya kijiji cannot, a village party cannot form a government. Ama namna gani? Na hakuna rais wa kabila fulani, rais ni wa Kenya. So kama unatafuta rais, ni chama ya Wakenya wote ndio itakupatia kazi ya rais. Chama ya kabila fulani haiwezi kukupatia kiti ya urais ama haiwezi kukupatia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya itaundwa na chama ambayo Wakenya wote iko ndani yake. Tunaelewana watu wa Kibwezi? Tuko pamoja? So mimi nimekuja kuwarai sisi wote tuungane kwa chama ya UDA tuweze kuunda serikali pamoja na Ukambani this time round mwaka wa 2022. Mnakubaliana na mimi tutaungana pamoja? Muko tayari tuungane pamoja? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize. Tumesema tunataka kubadilisha mfumo wa siasa ya Kenya. Hatuwezi kuendelea na siasa ya Kenya ambayo msingi yake ni manufaa ya viongozi na watu wachache, wananchi wengi wakiwachwa nyuma. Na ndio tumesema, na nataka mnisikize kwa makini. Tumesema hii siasa lazima tuibadilishe. Mumesikia kila mwaka, nenda miaka 5, baada ya miaka 5 tunakuja tunaambiwa hapana, ngojeni kwanza tubadilishe katiba. Kama hii ukora ya BBI. Ngoja tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, Tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, sijui na nani na nani, tuongeze wabunge zaidi, tuongeze mamlaka ya huyu na yule. Equation hiyo yote haina mwananchi wa kawaida na maslahi yake kwa hiyo mpango. So tumesema safari hii, hii siasa tutaibadilisha. Mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais, kuongeza vyeo ya viongozi, kuongeza mamlaka ya viongozi kugawana, itangojea kwanza. Ingojee. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi ya Kenya. Lazima tubadilishe hii uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi, nafasi yetu ya kwanza itakuwa ni vile watoto wetu wengi, vijana wengi, sio hapa Makueni, Kenya mzima, zaidi ya vijana milioni 4 hawana kazi. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na nikisema hao watoto, mi najua hao wazazi wameketi hapa, mko na watoto nyumbani. Ama mko na watoto nyumbani wamemaliza shule lakini hawana ajira? Si tuko na watoto? So mimi nawauliza, hii kabla hatujaambiwa mambo ya kubadilisha katiba, jameni, mkubali kwanza tubadilishe nini? Uchumi. Na tukibadilisha uchumi, tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi, tuwapangie vile watapata kazi kwanza. Jambo la pili, tupange vile kwanza tutahakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wote wadogo wadogo, kina mama mboga, bodaboda, na hawa wanaofanya kiosk na hawa wote ambao saa hizi wanasumbuliwa. Mama mmoja amesema hapa kwamba kama sio jua inawaumiza, ni mvua inawapiga. Kama sio mvua, ni wale watu wamewakopesha pesa, Shylock na wale wengine wote pamoja na Fuliza, wanasumbua hawa ati walipe madeni yao. Ukiona kwa hii mkutano, watu wengi hapa tayari wamewekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema kabla hatujaenda kupanga mambo ya kubadilisha katiba, ngoja kwanza tubadilishe uchumi na tuweke pesa ya serikali katika sacco ya hawa kina mama, katika cooperative ya hawa kina mama, tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao bila ya kusumbuliwa na wale wanaokopesha pesa na pia watu ya Fuliza na wale wengine wote ambao wamesukumwa ndani ya CRB. Tuwatoe huko, tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, tuweke pesa ya serikali ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Hawa wakulima wengi, mimi najua sehemu hii yenu mko na kilimo, mko na kilimo ya ndengu, mko na kilimo ya maembe, mko na kilimo aina mbalimbali. Mnahitaji mbegu sawasawa, mnahitaji mbolea sawasawa, mnahitaji maji ili muweze kuzalisha kilimo sehemu hii. Tunaelewana? Na kila mtu akishughulikiwa, muweze kuzalisha mbegu, muweze kuzalisha mazao yenu ya shambani. Tusaidie nyinyi mu increase productivity. Na tuondoe wale mabroka na macartel wako hapa katikati. Tuwasaidie mufikishe mazao yenu sokoni na ifanywe value addition na agro processing. Tutaweka pesa nyingi kwa mifuko ya wakulima. Na vile vile tutawasaidia kuinua uchumi yenu. Tunaelewana watu wa Makueni? So hiyo ndio tunaita bottom up. Bottom up ni kusema tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi, tuwapatie kwanza mpango ya ajira. Bottom up ni kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo wanasumbuliwa na Shylock na wanasumbuliwa na Fuliza na wamewekwa CRB, kwanza tuwawekee pesa ya serikali ya kuinua biashara yao. Bottom up ni kusema wakulima ambao wanahangaika mashambani, tuwainue, tuwapatie pesa ya serikali kuinua kilimo ili wapate mazao zaidi, tuondoe mabroka, Tuondoe makatel ili waweze kupata bei nafuu kwa mazao yao, na pia wale consumers wapate bei nafuu kwa mambo ya vyakula. Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya na tufukuze umaskini mashinani. Sijui kama tunaelewana, watu wa Makueni. Hiyo ndio tunasema bottom up. So mimi nimekuja hapa kuuliza nyinyi, mko tayari tuunde serikali pamoja tukiungana kama Wakenya? Mko tayari tuanze na hapa chini, tuanze na watoto wetu kwanza wapate ajira? Mimi nimesema hivi na nataka mnisikize ndio nimuulize next year. Nimesema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itatupatia ajira ya vijana milioni 4 wa taifa letu la Kenya. Mwaka ujao tunaweka bilioni 50 katika sacco, cooperative na micro small medium enterprises zetu zote, tukianza na wale wako chini, kina mama mboga, ili waweze kupata pesa ya kuendesha biashara yao bila ya kusumbuliwa na wale wanawakopesha pesa na kuwaweka kwa CRB. Tunaweka bilioni ingine 50 kwa mambo ya kilimo, tuweze kuwasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi, na tuweke value addition na tuweke agro processing ili wakulima wapate mapato zaidi kwa mfuko yao, na pia tupate chakula kingi, tuondoe umaskini na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi hapa, ndugu zangu, watu wa Ukambani na watu wa Makueni, kama mko tayari tutembee hiyo barabara pamoja na nyinyi. Nyinyi mko tayari? Chama iwe ni UDA ya kutuunganisha sisi wote wa Kenya. Na unajua hii chama ya UDA tayari it is the most popular party in Kenya, kwa sababu watu wameamini hakuna haja ya sisi kugawana ati chama ya kabila hii, chama ya kabila ile, chama ya kabila ingine. Sisi tunaweza kuungana katika chama kimoja cha kitaifa ambayo itatupatia uwezo wa kutengeneza sera na kuunda serikali ambayo itatusaidia kutekeleza yale mambo ambayo tunahitaji na kutusaidia kusuluhisha changamoto tulizo nazo za ukosefu wa kazi, za mambo ya mikopo, za mambo ya chakula, ili Kenya hii iwe ni Kenya sisi wote tunatembea na kuna usawa. So hiyo ndio mission yangu hapa siku ya leo. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Mnasema tuungane sisi wote kwa chama kimoja cha kitaifa inaitwa UDA. Hiyo ya Kamii, hiyo ya wheelbarrow, hiyo ya kazi ni kazi. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Ya pili, tunakubaliana tunaanza hapa chini. Sisi ni watu ya bottom up, ama mnataka tungoje ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na huku chini, sio? Tuanze na watoto wetu hawa. Unaona huyu Ndetei, huyu kijana ameongea hapa, anasema vijana wengi, huyu amemaliza degree hana kazi. Tuanze na hawa watoto wetu, si namna hiyo? Tuwapangie vile watapata ajira kwanza, na tuwapangie vile mambo ya elimu na mambo ya technical training college, vile watapata skills, vile watapata competencies na wapate ajira, ndio wajisimamie na walipe ushuru, tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Mumesikia ndugu yetu ambaye aliongea kwa niaba ya wafanyabiashara hapa. Huyu mjamaa anaitwa nani? Miangeni. Huyu bwana Miangeni hapa amesema anataka ushuru ipunguzwe, na vile ushuru itapunguzwa ni kuongeza wale wanalipa ushuru, ndio wale wachache wanalipa saa hizi tuwapunguzie, ndio sisi wengine wetu wengi, hawa vijana wetu milioni 4 tukiwaweka kazini watasaidia kulipa ushuru, na sasa tutapata nafasi ya kupunguza kwa wale wanalipa ushuru ambao uko juu kwa sasa. Si ni kweli? So tunakubaliana bottom up, ama mnasemaje? Tunakubaliana? Yule mtu ya kitendawili siku hizi amechanganyikiwa, kwa sababu hata na yeye alikuwa anafuatana na mambo ya reggae, lakini sasa reggae imekwama.
Sasa amerudi kupanga mambo ya uchumi. Yeye anasema uchumi ya kwake inaitwa trickle down handouts economy. Ati mtu ni kupatiwa handout ile 200 200 200. Mimi nashangaa hii Kenya ati anataka kutumia bilioni 720 kupatia watu handouts ya 200 200. Mimi nauliza nyinyi, Kenya hii itajengwa na handout? Si hawa watoto wetu wanataka ajira, wafanye kazi ndio wajisimamie? Na nyinyi mnataka pesa mjisimamie, mfanye biashara yenu. Na sisi tuwasaidie wakulima wazalisha chakula zaidi, ndio tuwe na chakula ya kutosha. Sasa handout zasaidia nani kwa hii dunia? Si ni siasa ya utapeli? So mimi nawaulizeni, tutatembea pamoja, tuungane kama Wakenya na tuweke sera ya bottom up, tuanze kuinua wale walio chini ndio tuweze kutembea pamoja. That is why I am here. Tunaelewana watu wa Makueni? Ndio nimekujia nyinyi, ndio tukubaliane vile hii safari tutatembea pamoja. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Huyu James Mbaluka mtasimama na yeye? Mimi nauliza nyinyi, huyu James Mbaluka mtasimama na yeye? Ndio tuweze kutekeleza ajenda yetu ya ajira kwa vijana, kina mama wapate pesa ya kufanya biashara na wafanyabiashara wale wengine wote, na wakulima tuwasaidie. Hiyo ajenda mtatusaidia huyu James Mbaluka awe mmoja wetu wa kusukuma hiyo ajenda. Mtatusaidia huyu Amos Ngumbi tuweze kutembea na yeye. Wapi watu wanasema tutasaidiana pamoja, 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 pamoja? Tuko pamoja? So mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu watu wa Ukambani, safari hii mimi sitaki kuwaacha nyuma. Safari hii mpaka tuunde hii serikali pamoja. Ama bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Miaka 10 ya kuhangaika haijatosha? Si imetosha? Ama namna gani? Na mungeniuliza mapema, unajua mimi nilikuwa mtu ya kitendawili, nikaona huyu mtu ni wa kupoteza wakati, nikachomoka mapema, nikasema hii ni hasara tu. Makosa tu sikuwaambia mapema. Lakini nimekuja saa hii kuwaambia jameni, please. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So mimi nawauliza watu wa Makueni, viongozi wa mashinani, nawauliza tuungane na Wakenya wengine wengi ili tuweze kutekeleza manifesto na mpango ambayo itainua kila mtu na tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao pamoja. Tushaamua, eh? Tutatembea pamoja? Eh? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sasa wacha niwaulize maswali kidogo, eh? Si nyinyi mlitupatia kura nafikiri 4%. Karibu 5, si mbaya, 5%. 5%. Sasa hii 5%, si kuna kazi tumefanya jameni? Si barabara hii ya Kibwezi tumetengeneza? Si hiyo ya Chambalasi huko tumetengeneza? Si hiyo ya Sultan Hamud hiyo tumetengeneza? Si stima tumeunganisha? Si Thwake ndio hii? Kwa hao watu wengine wote ambao wanashindana na mimi, kuna mahali wanaweza kusema wamefanya chochote hapa Makueni? Si kupiga tu story ya kitendawili na tibi. Na mimi nauliza nyinyi, si hawa watu wote, si sisi wote tumepata nafasi ya uongozi? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Lakini nikiwauliza leo, mimi kama William Ruto, deputy president, mimi naweza kusema nimepanga barabara ya Kibwezi imejengwa, barabara ya Utangwa Township imejengwa, barabara ya Kasikeu imejengwa, Mbooni TTI imejengwa, TTI ya hapa imejengwa, stima imefika 80,000. Hawa wengine wote Chao cha hapa Makueni ni gani? Sasa pengine rege tu na kitendawili. Eh? Pengine rege na kitendawili na TV. Na ile ingine ria, sijui ria ni nini, sijui TV. So mimi nataka niwaulize nyinyi, mtaendelea na guesswork ama mnataka tuungane tufanye ile tunajua? Si tuungane tufanye ile tunajua pamoja? Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Nimefika hapa nyumbani. Najua tuko na viongozi wengine hapa, nitawapatia dakika moja waseme, kwa sababu bado tuko na shughuli kubwa. Unajua mimi si mtu ya kitendawili, si namna hiyo? So nimetembea huku kwenu na nimekuja na wheelbarrow ya kusukuma kazi. Kwani mnafikiri mimi natembea tu hivi hivi? Mimi nimekuja na wheelbarrow. Niliambia hawa kina James, kwa sababu hawa nitawafundisha kazi, si ndio? Hawa kazi yangu mimi ni kuwafundisha kazi, na huyo Amos nitawafundisha kazi. Mambo ya kitendawili hapana, na mambo tu ya hewa bure ya kuongea tu sijui nini hapana. Lazima tujipange vizuri, ndio hii Ukambani ibadilike. Na Ukambani haiwezi kubadilika kwa story, itabadilishwa na matendo na mipango ambayo itabadilisha dunia hii. So niliambia wapange wafanyabiashara wa kule Mtito Andei, inaitwa nani wewe? Wafanyabiashara wa Mtito Andei, nimelete wheelbarrow yao shilingi milioni 1. Wafanyabiashara wa wapi huko ingine wewe? Kambu, nimebebea hao milioni 1 yao. Na hiyo ingine Kibwezi nimewabebea milioni 1 yao wheelbarrow. Na ingine wapi? Makindu nimebebea hao tena milioni 1 yao, ili kuinua biashara ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa kule chini. Tuache story mingi ya bure. Ama ni aje? Tunaelewana? Tuko pamoja? Unajua nyinyi mmezoeshwa tu story, oh, sijui kitendawili, sijui nini nini nini, ndio hii Ukambani inazidi na kurudi nyuma. Na nimekuja hapa sasa, tutatembea pamoja.